Man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, nimepewa muda huu kwa jambo adhimu kabisa, kadhia ya Palestina. Kadhia ya Palestina na yanayojiri Palestina. Huwezi kuzungumza yanayojiri Palestina, yanaendelea hivi sasa Palestina, bila kuizungumza kadhia nzima ya Palestina. Kwanza tujue kadhia ya Palestina ni kadhiyatun diniya, islamia, ijtimaiya, alalamia, asiyasiya. Hii kadhia ina kama vipengele vitano. Kwanza ni kadhia ya kidini. Sasa hivi ndio imechukua sura ya udini kidini kuliko leo hii. Kuna Watanzania wanajifaharisha na kinachofanywa na Wazayuni. Nitatofautisha leo kati ya Wazayuni na Waisraeli. Kuna Watanzania magari yao yana bendera ya Kizayuni na wanajifaharisha kwa Uzayuni, na sio Tanzania tu, sehemu mbalimbali duniani. Wakristo hasa, hapa nazungumza Watanzania Wakristo, bila kufahamu kwamba Palestina 10% ya Wapalestina ni Wakristo. Kuna wakati chuki inakufanya uwe kipofu, hata pale ndugu yako anapouawa, anapoteswa, madhali una chuki tu na eneo ambalo ndugu yako yupo, basi utafurahia hata ndugu yako kuuawa. Huko nyuma hawa Wazayuni hawa walifika mahala wakati wa vita ile ya pili ya dunia, wakati wakifanyiwa mateso wanayowafanyia leo wa Palestina, wanafanyiwa mateso na Hitler dikteta. Walifika mahala wakawa wanawauza wenzao. Yani Myahudi anaenda kwa Wanazi wa Hitler, anawaambia wapo wamejificha pale. Hili ndilo linalowapata Wakristo leo duniani. Wanashangilia kinachofanyika Palestina, Gaza, wanasahau 10% ya Wapalestina ni Wakristo. Makanisa yao na wao yanapigwa mabomu kama misikiti ya Waislamu. Imefikaje hapa mpaka uelewe kwamba kadhia ya Palestina ni kadhia ya kidini? Inahusu dini tatu: dini ya Wayahudi, dini ya Ukristo kama zilivyojipanga kuja kwake, alafu dini ya Uislamu. Kadhia sasa ya Palestina ni ya kidini, lakini kwetu Waislamu ni kadhiyatun islamia, ni kadhia inahusu Waislamu. Kwa nini? Sura mliosomewa hapa, subhana alladhi asra bi'abdihi min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina ila akhir alaya. Ametukuka Allah ambaye alimpeleka mtume wake biabdihi. Man hadha alabd? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alimpeleka mja wake Muhammadi katika safari ya usiku kutoka msikiti mtakatifu wa Maka mpaka msikiti wa pambizoni, wa pembeni. Al-Aqsa ni mahala pembeni. Kwa nini inaitwa Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa? Kwa sababu kwa ulimwengu wa wakati huo Maka ndio Ummul Qura. Waarabu wanapotumia neno ummu au neno kalbu wana maana katikati ya. Kwa hiyo Maka ndio katikati, kule Yerusalemu Baitul Maqdis paliitwa pembeni. Ule msikiti Mtume alipelekwa kwenye safari ya Isra, na kisha kutoka pale akaenda wapi? Mbinguni, akafaradhishwa swala tano, akarudi mpaka pale, na tukio kubwa lililotokea pale, linuriyahu min ayatina al-kubra, ili tumuonyesha katika aya zetu kubwa kubwa. Alionyeshwa hapa ndipo alipoishi Ibrahim, hapa ndipo aliishi Yaqub, hapa ndipo alikuwa ni Suleiman, hapa ndio Daudi. Akakusanyiwa manabii akawasalisha. Salla bihim imaman, akawasalisha akiwa yeye ni imamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti huo ulikuja ukatekwa na Waislamu mwaka wa 638. Leo tuko mwaka 2024. Mwaka wa 638 msikiti huo ulikuja ukatekwa na Waislamu na ukakabidhiwa kwa Khalifa Umar ibn Khattab. Kwa hiyo hii ni kadhia yetu ya kiimani na ya kidini. Lakini pia kadhia ya Palestina ni kadhiyatun ijtimaiyatun alamia, ni kadhia ya kijamii tu, insania, ya kibinadamu, ya kiutu. Ndio maana unaona hata mataifa ambayo sio Waislamu wanapiga kelele leo kule kwenye Umoja wa Mataifa wakilaani kinachotokea pale, hata kama sio Waislamu, kwa sababu kama wewe ni binadamu kinachotokea pale lazima kitakugusa. Lakini pia hii ni kadhia ya kisiasa. Uislamu ni dini iliyokamilika bwana. Siasa ni sehemu ya Uislamu. Tunaposema siasa ni ile fani ya kuongoza watu. Tumefika tulipofika kwa sababu ya kufeli kwa siasa ya Waislamu. Tulifeli Waislamu kisiasa, ndio maana tuko hapo tulipo. Na hatuwezi kutoka hapo mpaka tutakaporudi kwenye kuifanya kadhia ya Palestina na mambo yetu yote kwamba ni kadhia za kidini, ni kadhia za kiimani, ni kadhia inayohusu utawala katika Uislamu. Sasa kwanza, Wapalestina ni kina nani? Wapalestina wametajwa kwenye vitabu vya historia. Manake hawa Wazayuni huwa wanasema hakukuwa na nchi inayoitwa Palestina, lilikuwa jangwa tu. Sisi tulihamia pale likiwa jangwa tu. Mwaka gani walihamia pale? Kuanzia mwaka 1920 na nini, eti lilikuwa jangwa. Yaani kwa maana nyingine wanakanusha hata historia yao wao, kwa sababu asili ya mji wa Jerusalem ni Nabii Adam alayhi salatu wasalam ndiye aliyeijenga Masjid al-Aqsa. Mtume anaulizwa katika hadithi, ayu baiti udhu ya awalan ala al-ardh, ya Rasulullah, ni msikiti gani nyumba ya Mungu ilijengwa ya kwanza hapa duniani? Mtume akasema Baitullahi al-Haram, ni msikiti mtakatifu wa Maka. Thumma ay, kisha kaulizwa, kisha msikiti upi ulifuatia kujengwa? Qala Masjid al-Aqsa. Mtume akasema ni msikiti ule Masjid al-Aqsa ambao uko wapi? Baitul Maqdis, Jerusalem. Kisha muulizaji akauliza, kam kana bainihima, ilikuwa miaka mingapi toka kujengwa Masjid al-Haram na kujengwa Masjid al-Aqsa? Faqala 40 sana. Mtume akasema miaka 40. Ukijiuliza ni nani aliyejenga misikiti yote hii miwili, ni Adamu alayhi salatu wassalam. Alipokuja tu duniani, walipokutana na mama yetu Hawa pale ambako mahujaji wanaenda kusimama pale, panaitwa Arafa, ndipo walipokutana pale Adam na Hawa. Kazi ya kwanza ya Adam ni kujenga Al-Kaaba. Kisha akaletewa jiwe lile jeusi na nani? Na malaika Jibril, weka hapa. Nyumba ya kwanza ya kuabudia Mwenyezi Mungu, Adam akaanza kuabudu hapo. Alafu akaamriwa nenda kajenge na kule. Wakati huo hakuna watu, fikiria. Hakuna watu kule. Adam ndio yeye tu na Hawa na watoto wameanza kuzaliwa, anaenda kujenga mahala hakuna watu kabisa. Sasa nyumba hiyo waliokuwa wanaishi baadaye waliitwa Wafilisti. Wametajwa kwenye Biblia, Agano la Kale kuna Wafilisti, ndio hao wa Palestina.
Asili yao ni eneo la Tunisia, Morocco, huko bahari ya Mediterania, bahari ya kati. Walihamia pale katika miaka takriban mwaka 604 ndio walihamia pale. 604 kwa hesabu za Kikristo. 604 ndio walihamia Wafilisti pale. Sasa wakawa wanaishi hapo. Wakati Ibrahim kishahamia, najenga msingi huo ili tuelewe kwa nini hali iko hivi. Ibrahim kahamia, amehamia pale Ibrahim akapata mtoto wa kwanza Ismail, akaambiwa na Mwenyezi Mungu, huyu mtoto sio wa hapa, peleka kule Maka. Akampeleka Ismail Maka. Akarudi mamake Ismaili kijakazi Hajira, akarudi mkewe Sara naye. Walipokuja malaika wanaenda kuangamiza kaumu Lut, anapewa habari Ibrahim kwamba utapata mtoto na huyu kizee huyu, mkeo kizee huyu. Ndio akamzaa Ishaq. Ishaq ibn Ibrahim. Ishaq akamzaa Yakubu, Yakobo. Yakobo au Yakubu ndio huyo Israeli, anaitwa Israeli. Kuna wakati Waislamu tunakosea, hata tunaomba dua, Allahumma ilani Israeli, Mwenyezi Mungu mlaani Israeli. Israeli ni nabii Yakubu, utakuwa na mlaani nabii Yakubu mwanawe katika watoto wake Yusufu. Yusufu akahusuda za ndugu zake akatupwa Misri utumwani, akaja kuwa mtawala Misri. Wakahama baba yake na ndugu zake wote wakaja Misri. Karne zikapita, Yusufu akafa, wakazaliana mpaka akazaliwa Musa na Harun. Inakuja amri, chukua wana wa Israeli, rudi nao katika ardhi ile mlikotoka. Musa anarudi nao, Musa akafa njiani. Walipofika kule wanawakuta Wafilisti wa Palestina, na walikuwa na nguvu. Kulikuwa na jitu moja jemedari kubwa linaitwa Jaluti au Goliath. Mpaka wakasema katika Qur'ani inasimuliwa, la qata lana liyawma lijaluta wa junudihi, hatuna nguvu za kupigana na Jaluti na majeshi yake leo. Qala lahum nabiyuhum kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Nabii wao anawaambia, nyie mara ngapi kundi dogo, nyinyi hapa mko wachache kabisa, mtajiona wachache kwa kuangalia watu hujaza makumbi na kumbi, lakini nyinyi mko wengi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara ngapi kundi dogo limeshinda kundi kubwa kwa idhini ya Allah? Mwenyezi Mungu anasema wakatala Dauda Jalut. Daudi alayhi salatu wasalam akaliua lile lijemedari Jalut, wakaingia kwa mara ya pili wana wa Israeli pale, ndio wakazaliana, wakenda mpaka kazaliwa nabii, amekuja Nabii Suleimani, amekuja Zakaria, amekuja Yahya, amekuja Nabii Isa. Wakapanga kumuua, Mwenyezi Mungu akamnusuru. Amekuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuja mtume sallallahu alaihi wasallam, amefariki mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuja mwaka 630 na ngapi hiyo? Na 31. Inakuja mwaka wa 638, ni miaka 7 tu baadaye, Baitul Maqdis ya Yerusalemu inatekwa na Waislamu chini ya Khalifa Umar ibn al-Khattab. Sasa hapo ndio unaona Waarabu wanaanza kuingia katika ardhi ya Palestina, maingiliano yakawa mengi. Mwisho wa Palestina leo lugha yao sio Kifilisti, lugha yao ni Kiarabu. Hata wale Wakristo 10% Biblia yao ni kwa lugha ya Kiarabu. Hali ikenda vizuri mpaka Waislamu tulipokuja kuvurugikiwa kisiasa, dola ya Bani Abbas, fitina ilipozuka ndani kwa ndani, kukawa dola hakuna. Wakati huo ndio ilikuwa inatawala mpaka huko magharibi mwa Afrika huko. Wakatamani Wakristo wakaunda jeshi mwaka wa 1099, wakavamia ardhi ya Palestina, wakaiteka Yerusalemu, wakaua kila waliomkuta, hata Wakristo wenzao waliwaua.
Sio Waislamu tu. Mwanahistoria wa Ulaya anasema mji wa Jerusalem, mitaa ilitiririka damu kama vile unavyoona mvua ikinyesha maji yanakwenda, mitaa ilitiririka damu watu walivyouawa. Mwenyezi Mungu akamuinua jemedari Salahuddin al-Ayub, akenda akaikomboa Baitul Maqdis mwaka wa 1187. Mjomba wake Nuruddin Zenki alikuwa ameandaa mimbar. Baada ya kusikia kwamba Baitul Maqdis imetekwa na Wakristo, aliandaa mimbari akasema, sitopumzika mpaka siku nitakapoiteka Baitul Maqdis na Masjid al-Aqsa nikaiweka huru, hii mimbari nitaiweka pale na kutoa hutuba. Akafariki kabla ya azma hiyo. Mpwa wake Salahuddin al-Ayub walipoteka tena Jerusalem, ile mimbari alikuwa nayo iliwekwa pale na inaitwa mimbari al-Ayubia. Pale Masjid al-Aqsa leo ipo kwenye historia pale. Mimbari al-Ayubia, Salahuddin al-Ayub alihutubu pale baada ya kuiteka Jerusalem. Muda wa miaka 200 vita iliunguruma kati ya Waislamu na wanajeshi wa msalaba. Miaka 200, 1099 mpaka 1299 Wakristo wakainua mikono kwamba hatuwezi hawa Waislamu, wakaondoka Jerusalem. Ikawa chini ya nani wakati huo? Ya dola ya Bani Ayub. Baadaye kufika mwaka wa 1514 wakaingia watawala majemedari wa kutawala dunia kwa muda mrefu, dola kubwa kuliko zote ya Kiislamu, Dolatul Uthmania au the Ottoman Empire, dola ya Waturuki. Ikaitawala ardhi ile ya Palestina toka mwaka 1516 mpaka 1918. Ndio tena vita ya kwanza ya dunia, ndio tukapoteza tena Palestina. Na tulipoteza kwa sababu ya fitina zetu wenyewe. Kwa sababu dola ya Uturuki ilikuwa na nguvu. Wazungu walipokuwa wanapigana nayo vita ya kwanza ya dunia, walikuwa wanapigwa kila mahala. Wakaona njia ya kufanya ni kuwachochea Waarabu wasimame dhidi ya Waturuki, wawapige Waturuki kutoka ndani ya dola. Kinachotuangamiza Waislamu popote duniani, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe wapi, ni suala la wanafiki ndani ya umma waliokubali kuuza Uislamu kwa ndururu, walioweka maslahi yao mbele. Historia hii pengine huijui. Mwaka wa 1915 balozi wa Marekani wa Uingereza Misri, walikuwa wameshasika Misri wakati wa Uingereza, alikuwa anaitwa Sir Henry McMahon. Sir Henry aliagizwa awasiliane na Sharifu Hussein bin Ali. Sharifu Hussein bin Ali alikuwa ndio anatawala Hijazi. Hijazi ndio hiyo Saudia ya leo, Maka na Madina na kwingine, lakini chini ya nini? Ya utawala wa Waturuki. Awasiliane naye kwamba kama Waarabu wakikubali kuwasaidia Waingereza kuwapiga Waturuki wakaondoka bara Arabu, Waingereza watawaachia Waarabu wajitawale kama dola ya Kiislamu ya Kiarabu. Na wakaambiwa, mnakubalije kutawaliwa na Waturuki wakati nyinyi Waarabu, mtume Mwarabu, Qurani ya Kiarabu, nyinyi ndio masharifu wa Maka, mngetakiwa ninyi leo Maka na Madina iko chini ya Amiri al-Mu'minin, khalifa ambaye yuko Istanbul Uturuki. Sharifu Hussein bin Ali akakubali. Hakuna kitu kibaya mtume anasema kama al-aswabia. Al-aswabia ni ubaguzi wa rangi. Alisema da'uha fa innaha muntina, acheni ubaguzi wa rangi kwa sababu ni uvundo, ni kitu kinachonuka. Sharifu Hussein bin Ali kakubali. Mwanaye Faisal ibn Hussein bin Ali ndiyo aliyepewa afisa wa shirika la ujasusi la Uingereza, anaitwa nani? Lawrence, Colonel TN, Colonel TN Lawrence, wenyewe wanamuita Lawrence of Arabia.
Kwa sababu alijibadili mpaka mavazi, anavaa kanzu, hegali, kilemba, anazungumza Kiarabu. Huyu ndio alikuwa anatembea katika maeneo ya bara Arabu kuhamasisha watawala wa kikabila waunge mkono Waingereza. Na akawa anafanya kazi na watoto wa Sharif Hussein bin Ali, Faisal, Abdallah na Ali. Faisal, Abdallah na Ali, watoto watatu wa Sharifu Hussein bin Ali. Sharif Banu Hashim, ukoo wa Mtume, wakawasaliti Waislamu. Tunasalimikaje? Wakapewa pesa, wakapewa na silaha, wakapewa na mafunzo ya kijeshi. Wakati huo Sultan Abdul Hamid wa pili wa dola ya Uturuki alijenga reli kuanzia Bosnia kule mpaka Madina, reli. Hapajawahi kuwa na reli inaunganisha nchi za Waislamu toka wakati huo mpaka leo. Leo ukienda hata Madina utakuta baadhi ya mataruma ya reli. Filambi anatikisa kichwa. Mataruma ya reli iliyojengwa na dola ya Uturuki ili Waislamu watoke Kosovo ambako kulikuwa na Waislamu wanasafiri kwa treni kuja Hija. Basi mkakati ulikuwa wanajeshi wa Uturuki wanasafirishwa kwa treni kwenda kutia nguvu maeneo yale ya bara Arabu yasitekwe na Waingereza. Waarabu wamepewa mabomu, wanachimbua reli, wanatega ardhini, reli inalipuka. Ikiwa na wanajeshi wa dola ya Kiislamu wanaenda kunusuru Uislamu, wametegewa mabomu na Waislamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mimi hiki kipande cha historia huwa kinaniuma mno.
Nauma
Matokeo yake ni nini? Dola ya Uturuki ikaishiwa nguvu. Maana mnapigwa nje na ndani. Adui wa ndani ni mbaya kuliko wa nje. Adui wa ndani anakujua nguvu zako, udhaifu wako. Wale Waarabu kina Sharif Hussein na wanaye walikuwa wanajua kambi za majeshi ya Uturuki ziko wapi. Wao walikuwa wanaenda kutega mabomu au wanavamia yale yanaitwa mashambulizi yale ya kuvamia na kukimbia. Mwisho Waturuki wakashindwa eneo la mashariki ya kati upande wa Arabu huku, na vita ya kwanza ikamalizika, dola ya Kiislamu ikadondoshwa. Haya, Sharif Hussein aliahidiwa kwamba Waarabu watapewa dola wajitawale. Wanasema Waswahili, kalagabaho na ubozi wako. Sharif Hussein anamuuliza Sir Henry McMahon, ahadi yetu vipi? Anaambiwa twendeni kwenye mkutano wa Lausanne. Lausanne ni nje kidogo ya mji wa Paris. Mkutano ulifanyika mwaka 1923. Nenda kwenye mkutano, tutayazungumza haya mambo kule. Sharif Hussein anamtuma mwanaye Faisal. Faisal kaongozana na yule Mwingereza Kanali Lawrence of Arabia, ndio wanaenda kuzungumza kesi ya Waarabu, wanadai ahadi walioahidiwa. Mkutano unamalizika, hakuna ahadi hata moja. Wanaambiwa nyie rudini. Wameambulia patupu, wamesaidia dola ya Kiislamu imedondoshwa. Kifutia machozi wakapewa Jordan. Hiyo unayoona Jordan hiyo ndio kifutia machozi, kwamba nyinyi mtatawala eneo hili. Ilikuwa inaitwa Trans Jordan wakati huo. Wewe utatawala hapa, nani anatawala pale? Abdallah mtoto wa Hussein. Faisal, wewe utakuwa Syria, utatawala hapa Syria. Alafu wewe Ali utatawala Iraki, utatawala Iraki wewe Ali. Iraki ilikuwa inatawaliwa na ufalume, lakini watawala hasa ni Waingereza, wamewekwa boya tu. Na pale Syria watawala ni Wafaransa. Wafaransa wakaja wakamtimua Faisal, kwambia ondoka hapo, akapewa kuwa mtawala wa Hijazi. Hijazi ndio hiyo Maka na Madina na nini kote, mpaka ilipokuja kudondoshwa mwaka 1933, 1925 na kizazi cha Ibn Saudi, ikabadilishwa jina ikaitwa Saudi Arabia. Sasa tayari tumeenda kwenye ukabila 100 kwa 100. Tulianza na ubaguzi wa rangi, sasa tumefika kwenye ubaguzi wa kikabila. Dola imeundwa kwa jina la ukoo mmoja, Ibn Saudi. Ndio hiyo mpaka leo iko pale. Na ikatiwa mkononi mwaka 1933 mafuta yalipogunduliwa, ikatiwa mkononi na Marekani. Haifurukuti. Sasa nini kilichotokea? Waturuki nao mle ndani, hawa wanaitwa Wazayuni sasa.
Wazayuni waliita mkutano wao wa kwanza mkubwa mwaka 1897 katika mji wa Basel kule Switzerland. Lengo lao ni kutengeneza mkakati wa kutawala dunia, na moja ya lengo lao lazima tuwe na taifa la Wazayuni Palestina. Unaiona hiyo? Sasa Waingereza mwaka 1917 wakaingia makubaliano na Wazayuni kwamba nyie tusaidieni kwenye vita. Walikuwa wamezidiwa gharama za vita, na hawa Wazayuni hawa ni matajiri mno, kina Lord Rothschild hawa, unaona kina Oppenheimer hawa, wote hao ni Wazayuni hao, mabilionea. Wakasema bana, sisi tutakusaidieni gharama za vita, lakini mtupe ardhi pale Palestina. Ukasainiwa, ikawekwa tangazo linaitwa the Balfour Declaration mwaka 1917 kwamba Uingereza, ufalme wa Uingereza unawapa Wazayuni ardhi katika Palestina ili wajenge taifa lao. Kuanzia hapo wakawa ikaundwa kitu kinaitwa the Palestine Jewish Agency, Israel Jewish Agency, samahani, wakala wa dola ya Kiisraeli. Kazi yao hao matajiri wanatoa pesa, alafu Wayahudi wote duniani wanaambiwa elekeeni Israeli, wanalipiwa gharama za meli, chakula, kila kitu. Wakifika kule kukawa na mkakati wa kununua ardhi katika Palestina. Kwa hiyo inanunuliwa ardhi, wanapewa, wanajenga vijiji vyao vya ujamaa, vilikuwa inaitwa kibbutz. Huu mfumo wa vijiji vya ujamaa Tanzania tumejifunza kwa Wayahudi, kibbutz. Wanafika pale wanapewa, kama ni seremala kwenye useremala, kama fundi chuma kwenye chuma, kwenye nini, chakula kwa pamoja na kila kitu. Dola iko chini ya Uingereza. Wapalestina wanashangaa, mbona watu wanaongezeka? Mwaka 1926 Wapalestina wakaona imezidi sasa. Wakaja na machafuko makubwa ambayo yalikuwa ya kuwatia adabu Waingereza, lakini hawakuwa na nguvu kubwa, wakauawa. Yale machafuko yakazimwa. Wakakaa tena mwaka 1929 jemedari mmoja anaitwa Izzuddin al-Qassam, ndio unasikiaga leo Qassam Brigade. Izzuddin al-Qassam yeye aliunda kikosi, kazi yao ni kuwavizia tu wale walipo, popote walipo Wazayuni. Alikuja akauawa mpakani mwa Syria na Israeli. Hali ikawa mbaya. 1929 yale machafuko yalikuwa makubwa mpaka Mwingereza akaunda kamati ya kuchunguza na kutoa maazimio nini kifanyike. Wakaamua kwamba Waisraeli wasiruhusiwe, Wayahudi wasiruhusiwe tena kuhamia Palestina. Idadi yao inatosha, lakini ilikuwa ni geresha tu. Vita ya 1939 mpaka 45, vita ya pili ya dunia, ndiyo iliyofikisha Palestina hapa. Sababu vita hiyo ilianzishwa na wale wale ambao ndio wana mpango wa kutawala dunia. Sasa walikuwa wanaunda serikali ya dunia inaitwa Umoja wa Mataifa. Na hiyo ndio mwaka 1947 ikatoa azimio la kuigawa Palestina katika maeneo mawili, eneo la Waisraeli na eneo la Wapalestina. Mataifa ya Kiarabu yaligoma, lakini azimio hilo lilipitishwa. Saudi Arabia walihakikishiwa na Wamarekani kwamba msio na wasiwasi, nyinyi njooni kwenye mkutano, mimi nitapiga kura ya veto kuzuia lile azimio. Basi mjumbe wa Saudi Arabia anawaambia Waarabu wenzake, bwana, mambo bukheri, hamna tatizo. Ilipofika kwenye kupiga kura, wanashangaa Marekani, balozi wa Marekani anainua mkono, anaunga mkono azimio la kugawanywa ardhi ya Palestina. Basi walitoka ujumbe wa Waarabu wamekasirika, wakarudi kwenye nchi zao, wakakaa wakasema haiwezekani, lazima tuwapige hawa. Wakaunda majeshi ya Syria, majeshi ya Misri, Iraki, Saudia ikasaidia pesa, Jordan na yenyewe, lazima tuwatoe hawa Waisraeli. Wanafanya hivyo hawajui Wayahudi wameshaandaliwa, wana masilaha makubwa makubwa walioachiwa na Uingereza, kwa sababu Uingereza iliondoka mwaka 1948, ikaondoka ikawaachia silaha zote na kambi za kijeshi.
Wakaingia wakidhani ni Wapalestina ni Waisraeli wakulima, kumbe wanaenda kupambana na watu ambao wameshiriki vita ya kwanza ya dunia, wameshiriki vita ya pili ya dunia, wana ndege za kivita, wana makombora na silaha bora kuliko za Waarabu. Pigwa, mataifa yote ya Kiarabu yalipigwa mwaka 1948. Kumbe hao jamaa wako sawa sawa. Wakajaribu tena 56 wakapigwa. Wakajaribu vita ya mwaka 67 kipondo. Ikaja vita ya 73 kipondo cha mwisho. Baada ya pale hakuna taifa tena la Waarabu au la Waislamu lililoinuka kusema kupigana na Israeli, hakuna. Wapalestina wakaachwa kama yatima hapo walipo. Mwaka 77 Sadati anasaini makubaliano ya amani na Israeli kwamba mimi basi tena bana. Tulianza kwa kuwabomoa Waturuki tukidhani tutapewa dola ya Kiarabu, tumeishia Palestina imekwenda, hatuwezi kuikomboa tena. Mpaka wakajiunda tu wenyewe sasa PLO, Palestinian Liberation Organization, kukawa na PLA, Palestinian Liberation Army, jeshi la kuikomboa Palestina. Imekwenda na wenyewe tena ndani kwa ndani mitifuano, mpaka wamekuja kuundwa sio Islamic Jihadi, imeundwa Hamas, imeundwa Al-Qassam Brigade. Wako makundi mengi ya Kipalestina yamefarakana na yenyewe. Huku wanaotakiwa kuwasaidia Waarabu wamefarakana, Waislamu wamefarakana, maadui wameungana kitu kimoja. Unategemea unaikomboaje Palestina? Hili lililotokea Oktoba mwaka jana ni shambulio ambalo hata kuna baadhi ya watu wanasema hili shambulio lilipangwa na Wazayuni wenyewe. Lilivyoendeshwa inaonekana lilipangiliwa vizuri mno. Walikuwa wanatafuta sababu tu, ndio wameipata sababu. Mauaji ndio hayo, watoto, kina mama, hospitali, mashule, hakuna kilichobakia. Sisi tumefuturu Ramadhani, unafuturu tende, unakula na chakula unachokipenda, unakula wali usiku. Wenzetu walikuwa wanafuturu mabomu na makombora. Bora majani shefu, unaweza ukajikaza. Mabomu, unakulaje mabomu shefu wangu na makombora? Watu mpaka sasa hivi waliothibitika kuuawa ni 32,000, waliopotea zaidi ya 70,000 haijulika. Ina maana wako chini ya majengo yaliyobomolewa. Siku vita ikisimama, kama itasimama, ni kufukua tu miili iliyooza mle ndani. Imamu mmoja katika hutuba ya Ijumaa wiki mbili zilizopita alipanda kwenye mimbari akamtaja Mwenyezi Mungu, kisha akasema, nitoe hutuba gani ndugu zangu, baada ya hawa waliouawa na hawa waliojeruhiwa na waliopotea na uangamizi uliofanyika, nina maneno gani ya kuambia Waislamu? Naona sina hutuba ya kusema, kimu sala tusali basi. Ndio hutuba yake ya Ijumaa. Walmustadhafina fil ardi alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqarya dhalimi ahluha waja'alna min ladunka sultanan waliya. Na wale wanyonge ambao katika wanaume, wanawake na watoto wanaosema, wanaume na watoto madhaifu wanaosema rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Allah tutoe katika nchi hii. Ndio dua waliokuwa wanaomba wa Palestina, wanaomba hata wangeondolewa tu. Waja'alna min ladunka waliya na waja'alna min ladunka nasira, tujalie wali, wali ni mwenzi. Leo hawana mwenzi wale Waarabu wenzao wote, khalas, hakuna utakachokisema kwa sababu anayewapangia waseme nini ni Muamerika. Leo nilikuwa nahojiwa na BBC kabla sijaja hapa. Rais wa Marekani ameamua kumwambia waziri mkuu wa Israeli, sitisha mapigano na usishambulie upande wa kusini wa Rafa. Sasa BBC wananiuliza, je, atatekeleza? Nikamwambia atekeleze nini? Ile ni kauli, kalimatun hiya qailuha, ni neno la msema. Marekani anazungumza ajitoe kwenye lawama tu basi, Lakini kule anamwambia endelea. Kwa hiyo nini hatima ya Gaza? Nikamwambia hatima ya Gaza ni mpaka walimwengu wasiokuwa wa Amerika, Waingereza watakapoamua sasa basi watoke watu waende na kikosi cha majeshi ya kimataifa waingie huko, kama wanauawa na wao wauawe. Ifikie hivyo kikosi cha kimataifa kieseme tunaenda Gaza, wacha na sisi tukafie huko. Lakini eti tumemwambia asimamishe mapigano, hajawahi kusikiliza Israeli hata mara moja. Lakini nimalizie maneno yangu kwa kusema hivi, hiki tunachokipata ni bakora ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakora ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ashasema katika Qur'an kwamba mkiwa ninyi ni watu ambao mtakuwa hamna mmoja, mtakuwa mnafitiniana, mnafanya nini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondoa ile nguvu yenu. Na ndio leo hatuna nguvu sisi hapa Tanzania. Hata kusema kuhusu kinachotokea Israeli haturuhusiwi. Yaani utoke kama ilivyokuwa zamani, maandamano ya siku ya Palestina sio nini, marufuku.